Tutapata nini basi? Sasa mlionifuata nyinyi mimi na kwa ajili ya Injili. Hapo kuna ahadi za watu wawili, kwa ajili ya watu wote waliookoka na kwa ajili ya Injili, yaani sisi watumishi wa Mungu. Mungu ameahidi, anasema mtapokea mara 100 sasa wakati huu. Hiyo mara 100 sasa wakati duniani. Sasa mara 100 sasa wakati huu, nyumba, mashamba, vitega uchumi, ndivyo anavyozungumza. Ndio tunaposema lazima tuwe na nguvu ya uchumi, lazima tuwe na nguvu ya kifedha. Sasa hatuwezi kupata kama hatukubali kutoa sadaka ambazo Mungu anataka. Leo kimya sana. Nimalizie sababu nyingine ya sisi kuhitaji fedha au uchumi ukue. Tunahitaji fedha, magari, vitu mbalimbali, ng'ombe, vitu vyote ili vimtumikie Mungu kwa kumtolea sadaka, yani kuhubiri Injili. Musa hakukubali kumwachia shetani. Leo Wakristo wamekubali kumwachia shetani hela, waishi maisha ya shida. Sijui kwa nini linakuja hili. Musa hakukubali. Nisome Kutoka 10:25 hadi 26. Malizie. Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu wa sadaka ya kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Sasa ukisoma huko juu, Farao alikuwa anakatalia, sema nendeni nyinyi na watoto wenu na kila kitu mwache hapo. Lakini Musa akasema no, lazima utupe. Yaani sio swala la hiari. Sasa unapokemea, Baba katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, Baba nipe hela, naomba hela, biashara Baba, biashara. Unakemea, unafanya hivyo, lazima ushughulike kukemea wakati mwingine mapepo. Yaani kwenye uchumi ukiombea unaweza ukajikuta wakati mwingine unaumwa homa kabisa. Na nimefanya tathmini kwenye makanisa haya ya Kipentekoste, hakuna mtu anayeweza kuomba hata saa moja kwa ajili ya hela tu. Wanafikiria hela ni ya kutafuta. Hela unaianzia kwenye ulimwengu wa roho. Mnanielewa? Badilisheni mfumo wenu. Fedha tunaianzia kwenye ulimwengu wa roho. Wenzetu wananuiza. Mnanielewa? Wanafukiza, wanaanzia kuzinuizia huko wateja, wananuiza kwenye ulimwengu wa roho, wanafukiza, wanaenda kwa waganga huko, wanasemea maneno, nakamata Mtwara, nakamata watu wote, wakiona duka langu ling'ae tu, wateja wote waje, wanakamata kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Ndio maana hata wewe ukienda dukani ukimkuta amefunga, unasubiri pale, namsubiria, umekamata. Sasa ndio watu wa Mungu inavyotakiwa. Maduka yetu, vitu vyetu, mtu asubiri hapo akamatwe na nguvu ya Mungu. Jamani, mnanielewa? Yaani wewe kwenye duka lako lile, siku ingine unashinda mule ndani usiku kucha unakoleza tu mule mkesha. Si ndio maana mimi nakoleza hapa, ndio maana mnakuja. Unafikiri mchezo watu wote hawakuja hapa Mtwara mchezo? Mtwara hii ni shughuli kupata watu hata 20 tu, shughuli hapa. Haya, weka jaribu hapo. Utashika kichwa hivi miaka 5. Haleluya! Yaani mimi nisipoomba hapa hakuna mtu atakaye kuja kwenye ibada hapa. Ni vita. Yaani ni vita kweli. Yaani Mtwara ni kwenye, yaani kama kuna eneo, yaani kiuchumi, kiafya, kuna vita. Sasa wenzetu hao wanafukiza. Kwa hiyo sasa tuwageuzie kibao. Jamani, tunaelewana? Wangapi wako tayari tuungane na mimi tuwageuzie kibao waje makanisani? Yaani nataka tuanze kazi ya kufilisi biashara zote zinazotumia ndondocha, misukule, majini katika anga la Mtwara. Jamani, mnanielewa? Alafu si biashara zetu zingae. Si wanakamata watu nafsi, wanakamata roho. Nilimwombeaga binti mmoja zamani kidogo, alitoka Mbeya. Yule mtu alikuwa na ameumwa, ameombewa sana, akaja huko Mbeya, akaletwa na dada yake mmoja, akasema bwana uje huko Mtwara tuna maombi ya mfululizo kwa mchungaji. Akamleta. Alipomleta, tulipoanza kuomba, pepo zililipuka, nasema huyu tumemweka kwenye magari. Sasa sitaji kwa sababu ilikuwa ni gari ya matajiri wakubwa hapa Tanzania. Tumemweka kwenye magari, tumemweka Ina